Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie ndege ya Malaysia iliyopotea, ama tuseme iko wapi ndege ya Malaysia MH370. Kwa kuanzia tu tuitazame moja ya nambari kuu zinazopendelewa kutumiwa kishetani na Illuminati, nambari 11. Zaidi kuhusu namba hii tutaimulika zaidi. Wakati ndege hiyo ya Malaysia ikipotea, ndani yake kulikuwa na abiria 227. Nambari hiyo ni sawa na 2 jumlisha 2 jumlisha 7 sawa sawa na 11. Ndege yenyewe ni Boeing 777, nambari inayogawanyika kwa 11. Ndege hiyo ya Malaysia ilipatwa na ugonjwa kama ule uliozipata ndege za Septemba 11, ambao wote tunajua kuwa tukio lile lilifanywa na utawala wa Bush mwenyewe. Ndege hiyo ya Malaysia ilipoteza mawasiliano kama zilivyokuwa ndege za Septemba 11. Masaa mawili baada ya ndege hiyo kuondoka, ilipoteza mawasiliano kabisa na kitengo cha anga ambacho ndicho kilikuwa na dhamana ya kuiongoza ndege hiyo. Ndege hiyo iliacha njia yake ya safari kama ilivyokuwa kwenye ndege za Septemba 11. Ndege hiyo ya Malaysia ikaendelea kusafiri maelfu ya maili nje ya njia yake iliyopaswa kupita bila hata kutuma taarifa ya tahadhari na msaada kwenye kituo chochote kile cha kuongoza ndege. Kisha ikatoweka kama mazingaombwe vile. Ndege hiyo ikapotea kabisa na isionekane kama zilivyopotea ndege za Septemba 11 zilizogonga Pentagon ya Pennsylvania kwenye tukio hilo la Septemba 11. Kama ilivyo kwenye Septemba 11 ama Septemba 11 kwenye ndege ya Malaysia, na kwa abiria simu zao zilikuwa hewani. Kila mtu anajiuliza ni nini hicho? Ndugu na jamaa wa abiria wa kwenye ndege iliyopotea walithibitisha kusikia milio ya simu walipojaribu kuwapigia wapendwa wao, na baadhi ya kurasa za Facebook za abiria hao zilionyesha kuwa wapo online. Shirika hilo la ndege la Malaysia lilithibitisha pia simu ya mhudumu aliyekuwepo kwenye ndege hiyo, nayo iliita tu bila kupokelewa na mtu yeyote mpaka ikakata, kama zilivyofanya simu za Septemba 11 ama za kwenye ndege za Septemba 11 za abiria waliokuwepo kwenye ndege hiyo baada ya kupigwa simu na ndugu na jamaa zao. Hayo yalisemwa na msemaji wa shirika hilo Bwana Hugh Dunleavy. Lakini pia hadithi ya simu za abiria na ile ya simu ya mhudumu kuita inatupatia pia mwango wa jambo moja, kwamba ndege hiyo haipo ndani wala chini ya bahari. Simu haiwezi kuita kama ipo ndani ya maji, lakini zaidi simu hiyo lazima iwepo karibu na mnara wa simu, ambapo tunajua hauwezi ukawepo chini ya bahari isipokuwa ardhini. Kama ilivyo kwenye Septemba 11, hapa na hapo kwenye ndege ya Malaysia, mapema kabisa Illuminati walianza kutoa dondoo za tukio zima takribani miaka 4 kabla ya tukio kutokea. Tizama picha hii na kisha linganisha na tukio lenyewe, kisha kuna kichwa na kujiuliza ikiwa tangazo kwenye picha hiyo limetoka kwa bahati mbaya. Tunapoendelea kulitolea macho suala hili, tunayo maswali ya msingi ya kujiuliza. Kumbuka hapa tunazungumzia ndege kubwa aina ya Boeing, ndege ya kisasa kabisa. Ndege hii haijalipuka wala ndege hii haijaanguka mahali kokote, si nchi kavu, si baharini. Imetoweka ghafla. Narudia tena, imetoweka ghafla ikiwa angani na haijapatikana mpaka hivi leo. Vipi kama vile movie linajirudia? Vipi wanataka kutengeneza Septemba 11 nyingine au la? Ndege zote aina ya Boeing 777 zimetengenezwa pamoja na black box ambayo inaweza kuhimili mlipuko wa aina yoyote ule utakaoipata ndege hizo. Kisanduku hicho kinabeba taarifa zote muhimu, yakiwemo mawasiliano ya hatua kwa hatua tangu ndege inapotoka mpaka inapoelekea. Swali linakuja, ni vipi kiboksi hicho kimeshindwa kutuelekeza wapi ndege ilipo? Black box zote zinayo uwezo wa kuendelea kusafirisha mawasiliano na kutambua wapi kilipo hata kwa muda wa siku 30, hata kama ndege ikiwa imezama baharini. Swali linakuja, ni kitu gani hicho kilichozima signal ya kisanduku hicho kiasi kwamba shughuli za kuipata ndege hiyo zimekuwa ni ndoto? Tunajua ndege hiyo haijawaka moto wala kuzama baharini, sababu simu za abiria na wafanyakazi wa ndege hiyo zilikuwa zikiita kila zinapopigwa. Sasa inakuwaje simu zinaweza kuendelea kuleta mawasiliano lakini kisanduku cheusi kipoteze mawasiliano kabisa? Ndege inapokuwa imepotelea baharini, mara zote kuna sehemu mapande ya ndege hiyo yataonekana ikielea baharini. Kama ndege ya Malaysia ingekuwa imetunguliwa na kushushwa chini, basi vipande lazima vingeonekana vikielea baharini. Lakini viko wapi vipande hivyo? Ndege ya Boeing 777 imetoweka ghafla kwenye uso wa dunia. Imetoweka ama kweli, ukistaajabu wa Musa utayaona ya Firauni. Mahala ambapo ndege hiyo imepotelea panafahamika. Waongozaji wa ndege wanakuwa na taarifa zote za ndege husika. Kumbuka wao ndio waongozaji, hivyo nukta ambayo ndege hiyo inakata mawasiliano na wao wanakuwa na fahamu ilikuwa eneo gani, ilikuwa kwenye mwendo kasi wa aina gani. Vyote hivyo vinaweza kutumika kuelekeza ni wapi mapande ya ndege hiyo yanaweza kuwa yameangukia. Lakini vipi ndege hii ya Malaysia imeshindwa kupatikana chochote, pamoja na kwamba inafahamika ni wapi nukta ya mwisho ilionekana kwenye rada? Tuseme ndege 370 ya Malaysia imetekwa, lakini ndege haipotei kwenye rada hata kama ikitekwa. Sasa inakuwaje ipotee hata kwenye rada isionekane? Ndege nambari 370 ya Malaysia aina ya Boeing 777 haijalipuka, haijaanguka kokote, ila imetoweka. How? Tukutane tena hapa hapa to find the how. Tuitafute how. Karibu ndani ya HMG, waweza kujiunga nasi katika grupu letu la WhatsApp la HMG Africa kwa makala bora zaidi za namna hii. Uchunguzi yakinifu, intelijensi iliyojaa zaidi ni hapa hapa HMG.